Yeah. We kama kawa kama dawa pa J to the T, ukipenda JT Mzea, na show ni kubwa, The Upcoming. We get to host all upcoming talents. We talk of spoken word, DJs, actors, actresses. If you are at home right now and you know you got a talent, then this is the place to be. KUTV with a new experience. Now with me, JT Mzea, you can text me or talk to me via WhatsApp, via Instagram, via Facebook. Tell us if you got talent, then I'll bring you to this show. This is indeed your show, not mine. Now today, talk of upcoming talent, I'm having a celebrity. I call them celebrity because I know in time they'll be there. Watakuwa pale ambapo Mungu anataka wakuwe. Now tuko naye Kematoni. Kematoni, manze karibu kwa show kubwa, The Upcoming.
Hiyo.
Show big sana dadi.
Asante sana, nashukuru. I'm happy kwa on The Upcoming for the first time.
Yeah. Yeah.
Thank you very much.
Ni show kubwa na tunatamba mpaka Mombasa kule.
Yeah.
Nataka nione nikiona feedback zenyu, nitakuwa nikiwataja. Najua niko na mafans mpaka niliambiwa Mombasa kule Eldoret watu wanatuwatch na wanatazama sana The Upcoming. Tueleze Kematoni. Kwa nini ukajiita Kematoni? First of all.
Okay, Kematoni imetoka kwa jina yangu wenyewe real. Naitwa Mark Anthony Care.
Those are the real names in the ID.
Yeah. So nilipiga reverse ile Mark Anthony K ikakuja kuwa Kematoni.
Ulijuaje una talent ya muziki? Ulizaliwa tu ukapata, hey, manze, I can sing.
Okay, nimekuwa napenda mziki sana kutoka nikiwa young vile, like primo nikienda church nilikuwa story za makwaya kwaya hivi, though by then sikuwa na rap.
So tell us the experience. How did it start? How did you just went to the studio and did your music, or you just entered the Mandugu Digital premises? Ni aje? Wewe ndio producer? Nataka kuimba. Mimi nina kipaji.
Haezi happen hivyo najua. Okay, by then nilikuwa up country. I was going to high school in up country, Western Province.
Okay, you come from Western?
Yeah.
Oh, okay. Uh-huh.
And Mandugu Digital by then was in Nairobi.
Yeah.
So I had to travel from Western to Nairobi and, yeah, and do that song.
That was a hustle. Uh-huh. Yeah.
But that was through the help of a friend of mine called Tise, and I respect him so much, wherever he is.
So you came. Okay, Tisen. Yeah. Uh-huh.
Had been already working with Mandugu Digital. So he linked up with me with the producer Shaki, and that's where it all started, and it's still moving.
Kematoni, mi naimbanga kwaya. Na musisikize maneno, musisikize sauti, musisikize. Wanasemaga usisikize sauti, usisikize maneno. Naimba kwaya. Nimeingia pale studio. Hey, producer. Nataka kufanya muziki. Mimi naimbanga alto. How will I do that? Ama kuandika muziki ni vipi?
You have to have an idea of, okay, what are you singing? What do you want to sing about? Of course, you have a voice, unaimba alto. But sasa unaimba nini? Okay, what do you want to sing?
Okay.
Yes.
You need to be creative as well.
Yes, you need to have a theme.
Yeah.
And then from that theme, you're able to build a project in terms of,
Yeah, kuna vile niliambiwa pia, unajua pia mimi ni mwanamuziki. Kuna vile niliambiwa kuna kuandika sentensi, kuna kuandika stanza, kuna kuandika, how do you arrange your vocals?
Okay, singers write about 8 lines for a verse.
Yeah. Yeah.
And then and then in most cases, you find that those 8 lines are not even 8 lines, they are like 6.
Eight lines. And then you get to chorus. Yeah. Yeah. Unaweza zirudia.
So you repeat like 2, and then after that you come with a chorus.
Yeah. Yeah. Yeah.
But like I said earlier, I specialize in hip hop.
Hip hop.
And hip hop we do 16 bars, okay, on the minimum of 16 bars per verse. And it also depends with the type of song.
Okay. So what are the main challenges that you face as an upcoming musician?
It's so many challenges. Like I said, doing my first song was a real hustle, even just getting that fare, moving from back home and then coming here.
Boom was your first song, but you did do a video.
I didn't do a video.
So, yeah.
The reason why I was not able to do the video is financial challenges.
Yeah. Yeah. Yeah.
For you to get this song out is still a challenge. And then when you're coming up, you still don't know so many names in the industry. So ukitoka na nini ile hiyo CD kwa studio, haujui mahali utapeleka.
Okay, kuna artist pale nje hajui nataka kuimba, hajui aimbe, hajui afanye rap, hajui, lakini anataka kuwa mwanamuziki. How can you help that person? How did you actually decide mimi nitafanya hip hop?
Ama ulijuaje utafanya hip hop na utaiva sana kwa hip hop na sio kuimba?
Kila mtu ako na strength yake.
Okay.
Like wewe, the way unaweza ka present is not the same way I can be able to present.
Okay, yeah.
All right?
Yeah.
And then, okay, there's someone who can sing na hizi aka rap.
Yeah.
Okay, when you're going through that journey, you look at yourself and you look at your strength. Like myself, I knew, okay, of course I can still sing, but I can do better when I'm rapping.
Yeah. Yeah.
I chose hip hop.
Mtazamaji, I want us to look at a song that he has done, lakini kabla hatujaangalia hiyo song, manake najua sijui kama ana kipaji ama hana, utakuwa ukitueleza, lakini tunataka tuangalie wimbo wako mmoja. Sijui tuangalie wa kwanza ama the latest, which one do you want us to look at?
Tukiangalia hiyo Come Through ni sawa tu.
Come Through.
Yeah.
Come Through. Tueleze kwanza kidogo tu before we look at it. Come Through ilikuwa idea, ilikuwa ni nini?
Ya venye nilisema ni journey nimesota, and then sasa inabidi niende nitafute do, na nikienda kutafuta do ni kama natoka nyumbani.
Nyumbani.
So namwambia wacha niende nikatafute zile pesa, nikishapata ndarejea na come through.
Ntarejea. Okay, mtazamaji, let's look at Come Through and don't go away. We are still on The Upcoming.
Sikupenda kukuacha baby boo. Ooh, ooh. Ni venye tu mami nenda saka do. Oh, oh. Zikijipa mami nita come through. Ooh, ooh.
Welcome back, viewer. Mbona ngoma pale kali Come Through. Tuko naye msanii hapa anajiita Kematoni. Kematoni, Come Through, ngoma kubwa. Ha? Yani video, tueleze kuhusu video. Maanake kuna msanii pale nje hajawahi fanya video na hajawahi hata dhubutu, wacha video, hata audio hajaifanya video. Experience yako ya kwanza kufanya video ilikuwaje? Maana mimi nakumbuka hata nikiimba video yangu ya kwanza nilikuwa naambiwa angalia kamera. We, angalia kamera. Sasa hivi unaimba unajipata umeangalia ya, tueleze kuhusu experience yako
Sijui hata producer mmoja wa video, wase wa kamera, and then kuget hiyo crew yote pamoja, wale wase mna shoot nao.
kwa video.
Ukiona kama pale tumeshoot kwa garage, kuna place tumeshoot pale kwa mangongo.
Ilikuwa hustle. Nimeona pale kwa garage.
So kuput pamoja hizo vitu zote pia ni ilikuwa tough kiasi, but nashukuru we did it.
Ilikuwa tafash. Yeah. 5 years from now, where do you see yourself?
I want to take my music to a higher level.
Yeah.
I should be shooting videos zenye ziko juu kushinda Come Through. Okay, Come Through iko fiti, but I want to shoot a video ile inaweza ikachezwa MTV, Channel O.
Wow. Unafanya mziki fame, pesa ama it's your passion?
It's passion, nafanya kwa sababu ya passion. Ningekuwa nafanya kwa sababu ya fame na pesa.
Hela.
Okay, hiyo journey angalia tu kutoka 2002 up to now. It tells you something.
Okay. Yeah, from 2002. It's such a journey. This guy has taken a lot of time and a lot of hustle kufika penye umefika. Ungependa kufanya sana sana collabo na nani humu nchini kabla tujaenea maeneo ya nje?
Okay, Kenya kwa hip hop ningependa kufanya kazi na Khaligraph, Rabbit na au magwiji walitoka kitambo kina Johnny Keishaka.
Role model wako?
Role model Jay-Z,
Wow. Big name there.
Jigga.
Jay-Z. Can you give us a piece of rap kidogo?
Yeah. Yeah.
Tupatie.
Eyo, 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 tuko na Mr. Watoto matumbo, utadhani unonono, wajakula matumbo hiyo ni kwa shako, babako kwa shiko, mamako kwa shiro, uko wako matembo juu ya ndondo no avocado. Tuko soko, marijuana na tobacco, maanko, washauza mbavu na mafigo na maanti, daily wakosi kwa bar, juu ya magino na madingo, yani uogopi mtudho.
Oh.
Hatuna kazi, viongozi majambazi. Ni upuzi, inabidi twende ma overdose. Usingizi kusaka tukiona kina JT juu ya
KUTV.
KUTV.
How would you handle fame?
Okay, I think fame comes with a personality. The way you are made and the way you grew up. Sitasahau jamaa best yangu tu kwa sababu nilikuwa naendesha Range Rover na tulikuwa tunakula naye mandondo pale nje, unacheki.
Wazi. Okay, itakuwa ngori.
Takwangori.
Tueleze kuhusu Mass Confusion
Mass Confusion.
ambayo ndio ngoma yako. Tutakuwa tukimalizia na hiyo song mtazamaji, manake naona hapa muda umeanza kutupa kisogo.
Mass Confusion.
Mass Confusion nimefanya na jamaa fulani wa Bongo anaitwa Nakitari. It's also a story. Jamaa alikuwa na msupa wake and then msupa akaanza kuleta maringo kwa sababu jamaa amesota sota hivi kidogo. Jamaa anaishi ghetto, ukiambia dem akuje hawezi kuja ati kwa sababu hawezi kanyaga matope.
Msanii ambaye anachipuka, unaweza mpatia piece of advice gani? Alafu ukiwaambia penye utapatikana tukimalizia.
Okay, kwanza kwa msanii ana upcome, take time yako kuandika mziki, usikimbie kwenda studio and then don't do it for fame and cash. Fanya hii story kwa sababu ya passion, discipline pia muhimu sana.
Alright, mtazamaji, umesikia hapo, discipline is the key factor not only in music but to everything. Nataka tuangalie mziki wake kidogo tu. Amesema Mass Confusion, and then we'll be back with another celebrity in the house. So don't go away, we'll be back. This is The Upcoming.
Najipanga kumbe ashapiga slopas, na hapo ndio history yangu ilianzianga. Mimi napangia ndoa, kumbe yeye ananiaga. Kaniona mshamba wakale sinja propas, wakati najipanga kumbe ashapiga slopas.
Mass confusion, ulinidharau. Mass confusion, ukanisahau. Darling, uliniona vipi uko na mimi sifai. Mass confusion, ulinidharau. Mass confusion, ukanisahau. Darling, uliniona vipi uko na mimi sifai.
Yeah, sikia, akaanza kukamna vitu urgent kunipima wazimu mpaka nikashindwa hii ni budget au ni namba ya simu. Titwende shopping place, siwezi afford hata discount modern days man, na swag ndio ina count.